Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi kana biibadihi khabiran basira. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ba'athahu Allahu bil hidayah ar-rabbaniyah wa anara bihi subulul insaniyah وهدى به البشرية وزعزع به قيان الوثنية وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، أيها أحباب الكرام، ndugu zangu wapenzi watukufu katika Uislamu, darsa yetu ya leo katika darsa hizi za mfululizo kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, tutaangalia maombi ya baba yetu wa milla Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam aliyomuomba Mola wake subhanahu wa ta'ala. Nasi tukiwa katika mwezi huu mtukufu, mwezi wa maombi, mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala huikunjua mikono yake na huteremka katika wingu wa mwanzo kabisa ili kuyapokea malinganio ya waja wake. Baba yetu Ibrahimu alayhi salatu wassalam alimuomba Mola wake subhanahu wa ta'ala kwa kusema, Rabbi habli hukman wa alhiqni bis-salihin waj'al li lisana sidqin fil akharin waj'al li min warathati jannati na'im waghfir li abi innahu kana min ad-dallin wala tukhzini yawma yub'athun yawma la tanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe yale ambayo yatamnufaisha yeye siku ambayo hatanufaishwa na mali wala hatanufaishwa na watoto. Kitachomnufaisha ni kufika kuonana na Mola wake subhanahu wa ta'ala na moyo uliosalimika. Ndugu zangu, alichokiomba baba yetu Ibrahim alayhi salatu wassalam ndicho tunachokihitaji sote. Maisha ya kumtumikia Mola wetu subhanahu wa ta'ala ni maisha ambayo tunahitaji kwenda kukaa katika makazi mazuri kesho yaumul qiyama, baada ya Mola mtukufu kutukufiria dhambi zetu, tukiwa na wazee wetu, tukiwa na vizazi vyetu, tukiwa na wale ambao tunapendana nao katika maisha yetu ya dunia haya. Mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa ijabatu dua, na sisi tujikite kuungama na Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe yale aliyompa baba yetu Ibrahim, kwani yeye Allah subhanahu wa ta'ala innahu samiu dua, ni mwingi wa kusikia dua zetu. Alianza Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam kumwambia Mola wake, Rabbi habli hukman wa alhiqni bis-salihin. Ewe Mola wangu, na kuomba mimi unijalie nitajwe kwa wema, na kuomba unijalie ewe Mola wangu subhanahu wa ta'ala, unijalie lub, unijalie hikma, unijalie fahamu na unijalie ilmu. Mambo haya aliyomuomba Allah subhanahu wa ta'ala, hukma, kwa maana ya akili na nadhari za kuweza kutafakari ya utukufu wa Mola subhanahu wa ta'ala, ni lub, kama alivyosema kwamba yale anayoyateremsha Allah subhanahu wa ta'ala ni ulil albab, wale ambao ni ulul albab wanakaa, ambao wanatafakar usiku na mchana juu ya utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim yatafakkaruna fi khalqi as-samawati wal ard, wale ambao wanaotumia wakati wao kwa kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala wakiwa wamesimama, wakiwa wamekaa kitako, wakiwa wamelala, huku wakifikiri utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanafikiri fi khalqi samawati wal ard, kule kuumba kwa ardhi na mbingu. Allah subhanahu wa ta'ala hakuziumba ardhi na mbingu batilan, ameziumba ili waja wake tukae tutafakari juu ya haki ya kumwabudu yeye bila kumshirikisha na yoyote, juu ya haki ya ufalme na utawala wake katika kuziendesha mbingu na ardhi, juu ya kuhakikisha kwamba tunamtumikia yeye subhanahu wa ta'ala kwa mujibu wa miongozo aliyotuletea katika kitabu chake kitukufu Qur'an na kitabu chake katika yale aliyotufungulia katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Wakati wote tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwamba hakuyaumba ya ardhi na mbingu batilan, tunajikinga kwake na adhabu za moto. Hukma aliyoomba Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam ni kuweza kuyatafakari hayo. Hukma kwa maana ya utukufu wa kufahamu, utukufu wa ilmu, kuweza kuyafahamu yale yanayostahiki kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika ufalme wake, katika majina yake, katika sifa zake. Amemuomba Allah subhanahu wa ta'ala unabii. Hii ni haki na ijaza, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala yale ambayo unahisi unaweza kuyatumikia, unaweza kufanya uadilifu, unaweza yakakupelekea katika ridhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam alimuomba Mola wake, rabbi habli hukma waj'alani wa alhiqni bis-salihin, na unikutanishe mimi pamoja na waja wako wema. Waj'al li lisana sidqin fil akhirin. Ni ombi la pili aliloliomba Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, lisana sidqin thanaun hasana wa sayyidan tayyiba, Ni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala lisana sidqin fil akharin, kuwa mwenye kutukuzwa kwa yale mema ambayo yatafanya ukumbukwe wakati wote. Unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akujalie wewe uwe ni mwenye kuyafanya yale ambayo yatapelekea wewe kutukuzwa, lakini liajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kukumbukwa kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni thanaa hasana wa sayyidan tayyiba, yani utajo kwa wema, ndio ambalo tunatakiwa kulifanya, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala pale tunapoondoka duniani, na sisi tuweze kutajwa na kuzungumzwa kwa wema, ili kheri na amali zetu ziweze kuendelea. Ni jambo ambalo amelisema Imamu Shafi'i kwamba wako wale wafu ambao wanaendelea na uhai wao, na kuendelea na uhai ni kule kukumbukwa kwa yale mema ulioyafanya. Wema pale unapokumbukwa, malaika wakayasadikisha na ukaendelea kulipwa kwa yale uliyoyatangulia. Ndiyo tukaambiwa siku zote tuyadhukuru mahasini mautakum, tuyakumbuke yale mazuri na tuyataje yale mazuri ya wale waliotangulia, maiti zetu waliotangulia. Ni vyema kuwataja na kuwakumbuka kwa yale walioyafanya, mema yao, si mabaya yao. Udhkuru mahasina mautakum, yatajeni yale mema ya maiti zenu, kwa sababu kuyataja yale mema walioyafanya ni kupandishwa daraja kwa wao. Kwa hivyo kuomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba wewe ubakie kukumbukwa kwa mema uliyoyatanguliza ni athar tayyiba ila yaumiddin. Hii ni athari ambayo anatakiwa kila mmoja wetu an yuhibba yabqa hadha al-athar ila yaumiddin, ibakie kwake athari hii mpaka kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala aliyapokea maombi hayo ya Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kama tunavyoona tunamsifu, kama tunavyoona tunamkumbuka, kama tunavyoyaona hayo, kumuona kwamba ni baba yetu katika mila na ndiye aliyetutaja sisi na kutaka sisi katika dini yetu kusema kuwa ni Waislamu. Ni dua ambayo ameiomba kwa Mola wake na Mola akamjalia kutajwa kwa wema ila yaumiddin. Hakuna mwenye kusali yoyote swala zetu za vipindi vyote isipokuwa tunamuombea Nabii Ibrahim, kama vile ambavyo tunaomba hayo kufanyiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kusema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahima, ewe Mola mpe rehma mja wako na mtume wako Muhammad kama vile ulivyompa wema mja wako na mtume wako Ibrahim. Wabarik ala sayyidina Muhammad, na mpe baraka sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim, kama vile ambavyo umempa baraka sayyidina Ibrahim fil alamina, kwa walimwengu wote au kwa ulimwengu wote, innaka hamidun majid. Haya tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika swala zetu zote. Tunamkumbuka Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam kwa yote katika ibada zetu. Ni dua aliyoiomba kwa Mola wake, Mola akamkubalia, ikawa ni thanaa lahu kwa kila upeo na kwa kila hatua tunayoifanya katika ibada zetu. Waj'al li lisana sidqin fil akhirin, ujalie kwangu mimi kutajwa kwa wema fil akhirin. Waj'alni min warathati jannati na'im, na unijalie vile vile min warathati jannati na'im, miongoni mwa wale waja wako watakaoirithi, watakaoingia katika pepo yako yenye wingi wa neema ndani yake. Nijalie niwe miongoni mwa wale waja wako wanao utaowaingiza katika pepo yenye neema. Waghfir li abi innahu kana min ad-dallin, na umsamehe mzazi wangu, hakika mzazi wangu alikuwa miongoni au ni miongoni mwa wenye kupotea. Innahu kana min almushrikin, alimwombea mzazi wake kwa kuangalia yale ambayo amefanyiwa katika malezi aliolelewa na mzazi wake huyo, na ndiyo utukuzo wa mzazi kwa mtoto. Idha mata ibnu Adam, pale anapokufa binadamu, inqata amaluhu, amali zake zote hupotea, illa min thalathi, isipokuwa mambo matatu. Moja, waladun salihu yad'u lahu, ni mtoto mwema ambaye atakuwa anamwombea dua. Sasa haya ndiyo ambayo kwa kukumbuka Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam alivyolelewa na ihsani aliyofanyiwa na mlezi wake huyo, alimwombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala amtoe katika kundi la wale ambao atawaadhibu kesho yaumul qiyama. Wala tukhzini, wala usinifedheheshe mimi yauma yub'athun, siku ambayo utafufua waja wako. Wala tukhzini, wala usinifedheheshe mimi yauma yub'athun, siku ambayo utafufua waja wako, siku ambayo utawaleta waja wako wote mbele ya waja wako wote, nikamuona mzazi wangu ni miongoni mwa wale wanaoteseka katika mateso makali. Tuizingatie dua hii ya Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Wao wamefunuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuona yale yatakayotokea kesho yaumul qiyama. Tusiwe tunayaimba haya kama kwamba ni ushairi wa ngano zilizopita. Ni siku nzito tunayoambiwa, tutakayokimbiana, jua litakaloteremshwa, tutakayodhikika katika jua kali, tukasalimishwa na mema yetu, ikiwemo funga yetu tunamfungia Allah subhanahu wa ta'ala. Amesema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Abu Huraira, inna Ibrahima yara abahu yawma alqiyama, hakika Nabii Ibrahim atamuona baba yake mlezi wake siku ya Kiyama. Alaihi alghabaratu alqatara, amejawa na vumbi, anakatika majasho ambayo anaonekana ni mtu wa kukhizika, ni mtu aliye katika hali ngumu na hali mbaya. Alghabara hiya alqatara, yuko katika hali ngumu katika tafsiri ya wepesi wake.
Ndiyo akasema kwamba anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala asije akamfedhehesha siku ya Kiyama. Na sisi wajibu wetu kuombea wazazi wetu kwa kila wakati, rabbi ighfir li wa liwalidayya. Haya ni mafunzo ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyotufundisha. Ewe Mola, nisamehe mimi, wasamehe na wazazi wangu. Yauma yaqumu lhisab, siku ya kusimama hesabu. Tuko katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, ndugu zangu Waislamu, tuone kwamba haya ameyafanya baba yetu Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam ni maelekezo kwetu sisi kuweza kukesha katika swala za usiku, kuweza kujikita katika vikao vya mchana na sio vikao vya kwenye mabaraza na karata. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe haya aliyompa mja wake na mtume wake Ibrahim alayhi salatu wassalam, tusije tukaenda tukafedheheka kesho yaumul qiyama. Illa man ata Allaha biqalbin salim, siku ambayo hataokoka yoyote isipokuwa yule ambaye amefika kwa Mola wake na moyo ulio salama. Yauma la tanfa'u malun wala banun, siku ambayo halitakufaa wewe mali yako wala hawatakufaa watoto wako. Kitakachokufaa ni moyo ulio salama, alladhi yanju min adhabi llahi, moyo utakaokoka na adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ma huwa hadha alqalbu salim, ni moyo gani huu ambayo unasemwa ni qalbu salim? Alqalbu alladhi qad salima lirabbihi, ni moyo uliosalimika kwa Mola wake. Wasalima liamrihi, ukasalimika katika amri zake. Walam yabqa fihi muzaatan liamrihi, haukubakia moyo ule katika kushindana na zile amri za Allah subhanahu wa ta'ala, wala muaradha, wala kuzipinga. Ni ule moyo ambao haushindani na yale yanayoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kushindana ni kule kutafuta sababu za aina tofauti kukiuka misingi ya Allah subhanahu wa ta'ala, kukiuka misingi ya Qur'ani tukufu, kukiunga misingi ya sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kupingana na hayo ni kukosa moyo uliosalimika. Moyo uliosalama ni ule moyo unaomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, salimun ma fi wasi Allah wa amrihi, umesalimika, haumwabudu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala na kutekeleza amri yake. La yuridu illa Allah, hautaki kwa jambo lolote isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yafalu illa ma amarahu Allah, hautendi isipokuwa kile alichoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Fallahu wahdahu ghayatihi, Allah peke yake ndiyo upeo wake wa amri zake na sheria zake, na ndiyo wasila wake na ndiyo njia yake. Hajiingizi katika shubha katika jambo la aina yoyote, katika kumsadiki Allah subhanahu wa ta'ala, kuyasadiki yale aliyoyasema na kuyaleta katika kitabu chake, kuyasadiki yale aliyotoa habari mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wala hafuati mapenzi yake katika kuyafuata yale yanayomridhisha Mola wake subhanahu wa ta'ala. Mata kana alqalbu kadhalika, Moyo uwapo hivyo, pale moyo unapokuwa katika njia hizo, fahuwa salimun min ashirk, utakuwa uko salama na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa salimun min albid'i, utakuwa moyo huo uko salama na mambo ya uzushi. Wa salimun min alghayyi, moyo huo utakuwa salama na mambo ya uchafu. Wa salimun min albatili, moyo huo utakuwa salama na mambo ya batil. Wa kullu aqwali allati qilat fi tafsiri dhalika, na kila maneno yaliyosemwa katika kutafsiriwa moyo uliokuwa ni safi. Hakika moyo ambao umesalimika, qad salima liubudiyatihi, umesalimika katika ibada yake Mola subhanahu wa ta'ala. Hayaun, unaona haya kutokewa na Mola katika uchafu. Wa khaufan, unamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala kuyakaribia yale yaliyokuwa ni machafu. Wa tamaan, unabaki katika tamaa ya kupata rehma za Mola subhanahu wa ta'ala. Wa rajaan, ukipata matumaini ya kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hampendi isipokuwa mapenzi yake yanaanguka kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala. Haogopi isipokuwa hofu yake inakuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. La yakhafu siwahu, hawezi kumwogopa mwingine yoyote yule, wala hawezi kumtarajia mwingine yoyote yule, wala hajisalimishi katika amri za yoyote yule isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala wa lirasulihi, tasdiqan wa ta'atan, akisadikisha na akiwa na taa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuacha Nabii Ibrahim sallallahu alaihi wasallam kuiomba dua hii, na sisi tujikimbize katika nafasi na fursa ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, tusije tukafikwa na yaumi ya balaa, siku ambayo hayatatufaa mali wala watoto. Haya yamejaaliwa kuwa ni zina, ni mapambo tu. Alhayata dunya, almalu walbanuna zinatu alhayata dunya, watoto, mali na watoto yamejaaliwa ni mapambo tu ya hapa duniani. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, zuyina linnasi hubbu shahawati min annisai walbanina walqanatir almuqantara min aldhahabi walfidda. Ametupambia sisi, ameyapamba kwa watu kupenda wanawake, watoto, fedha, mali nyingi katika dhahabu na fedha, lakini tunaambiwa hayatatufaa chochote kesho yaumul qiyama, illa man ata Allaha biqalbin salim. Ndugu zangu Waislamu, kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyoisema Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, aliyojikinga Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam asije akafika kwake katika hali ya kuja kujuta, katika hali ya kufedheheka na kufadhaika. Nasi tuutumie mwezi huu kama ni fursa adhima ya kurudi kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala na kumuomba Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutupokelea maombi yetu kama alivyompokelea Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Rabbana taqabbal minna wa sahhil lana likulli minhum ma nurid wa najjina ya rabbana likulli minhum nakhaf bifadlika ya latif.
Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ihi wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabihi wa la taj'al umurana mushtabahan fanattabi' alhawa birahmatika ya arhamar rahimin. Nas'aluka Allahumma ma sa'alaka minhu nabiyyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa nasta'idhuka ma sta'adhaka minhu nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, aghfir lana dhunubana amma wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Inna Allaha karimun yuhibbul afwa fa'fu anna. Ya Allah, innaka karimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.